Karibu Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya. Karibu katika kitengo cha huduma ya mama na mtoto Meta. Kitengo hichi kinahusika na utoaji wa huduma mbalimbali kwa ajili ya kina mama, hususani wale wa kina mama wanaokuja mahali hapa kwa ajili ya swala la uzazi, yani kwa ajili ya kujifungua, lakini pia kuna wale akina mama ambao wanakuja kwa ajili ya matatizo mbalimbali ya uzazi au matatizo mbalimbali yanayohusiana na wakina mama. Kama unavyojua, wiki hii ni wiki ya huduma kwa wateja, na sisi kama Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya tukaona tupate fursa ya kuongea na wateja wetu kutokana na huduma mbalimbali wanazozipata katika kitengo hichi cha mama na mtoto Meta. Basi karibu, ongozana nami twende tukasikilize ndugu zetu waliopo katika jengo hili wanatuambia yapi kutokana na huduma inayopatikana ndani ya jengo hili ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya mama imefanya juhudi kubwa sana ili kuhakikisha wananchi wa Nyanda za Juu Kusini, lakini pia wananchi wa mkoa wa Mbeya wanapata huduma iliyo bora kabisa. Hapa tupo katika wodi maalum kwa ajili ya kina mama ambao wamekwisha jifungua. Wodi hii inajulikana kama wodi ya postnatal. Ni wodi ambayo wanapatikana wakina mama ambao wamejifungua kwa njia ya operation, lakini pia wakina mama ambao wamejifungua kwa njia ya kawaida. Hivyo ningependa twende pamoja tukapate mawili matatu juu ya huduma wanazozipata wakiwa katika wodi hii. Karibu. Tupo na moja ya wanufaika wa huduma zinazopatikana katika wodi hii ya postnatal ya wazazi waliojifungua kwa njia ya kawaida na kwa njia ya operation. Yuko tayari kwa ajili ya kutuambia mambo mbalimbali, hususani huduma alizozipata katika wodi hili katika kipindi chote alipokuwa mahali hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Tumaini Godwin Mwalukasa,
Ni mkazi wa wapi?
ni mkazi wa Mbeya mjini Ilemi hapo.
Kwanza kabla ya kuendelea, ningependa kukupa hongera, na unajua kabisa kwa nini ninakupa hongera, maana ninaona una mtoto mkononi mwako. Mtoto huyo ni wa jinsia gani?
Kwanza asante. Mtoto niliye naye ni wa kike.
Ni wa kike. Okay, tunashukuru sana. Umekuwa kwa kipindi gani katika wodi hii?
Ni siku 3.
Ni siku tatu. Na katika hizo siku tatu ulizohudumiwa katika kitengo hichi cha mama na mtoto Meta, huduma zetu unazionaje tangu ulipofika mahali hapa mpaka unaenda kujifungua mtoto huyu?
Kwa kweli huduma zao ziko vizuri, wako vizuri, kifupi wako vizuri. Maana kama ni dawa tunapata dawa kwa wakati, wanatupia wagonjwa wao, kuja kutuangalia mara mbili mbili, kutushauri namna mbalimbali za kunyonyesha watoto na vitu vinginevyo.
Sawa sawa. Unatushauri nini kwa huduma ambayo umekuwa ukiipata kwa kipindi hicho cha siku tatu, sisi kama hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya kitengo cha mama na mtoto Meta katika eneo la utoaji wa huduma?
Yaani cha kuwashauri hapo ni kwamba waendelee hivyo hivyo jinsi walivyo, na ziada labda yaani si nisemeje, tuseme wako vizuri jinsi walivyo, wako vizuri yani, na Mungu aendelee awabariki, waendelee kuwa hivyo hivyo, maana huduma zao ziko vizuri kwa kweli, tunanufaika sana.
Sawa sawa. Na labda kwa upande wa wodi uliolazwa, mazingira yake unayaonaje?
Mazingira yako vizuri, ndo kama hivyo unavyoona, muda wote yako safi. Muda wote yako safi.
Sawa sawa sawa. Unawaambia nini wamama wengine ambao wanategemea kuja kujifungua katika wodi?
Mimi nawaambia tu waendelee jamani kuja hapa Meta. Meta ni hospitali nzuri, huduma zao ziko vizuri.
Hivyo tu basi.
Na unaiambia nini labda serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan?
Mimi sina cha kuambia tu zaidi kuambia asante kwa huduma tulizozipata hapa hospitali ya Meta. Kwa kweli tumeifurahia huduma yao na jengo liko vizuri kama unavyoliona. Mimi ndo kama mara ya kwanza hivi.
Sawa.
Kama awamu ile iliyopita mtoto wangu wa kwanza nijifungulia nilikuwa huko chini, lakini safari nipo huku juu kwa jengo jipya.
Sawa. Katika jengo jipya. Sawa sawa. Kwa hiyo huduma ni nzuri.
Huduma ni nzuri kwa kweli.
Sawa sawa.
Mungu awabariki.
Asante. Huyu alikuwa ni mnufaika wa kwanza wa huduma zinazopatikana katika hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya katika kitengo cha mama na mtoto Meta. Bila shaka umesikia machache aliyoyaongea katika huduma alizozipata katika wodi hii, na sasa tunaenda kukutana na mnufaika wa pili wa huduma hizi ili pia na yeye aweze kutuelezea machache juu ya kile alichokipata akiwa hapa katika kipindi chote ambacho amekuwa akipatiwa huduma ndani ya wodi hii. Karibu sana mama.
Asante.
Kwanza nipende kukupa hongera.
Asante.
Ninaona uko na mtoto.
Ndio.
Ni mtoto wa jinsia gani?
Wa kike.
Okay.
Ndio.
Majina yako labda?
Mimi kwa jina naitwa Rehema Filipo Mwaseba.
Ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Tukuyu.
Sawa sawa. Umekuwepo kwa siku ngapi mahali hapa?
Siku mbili.
Siku mbili.
Ndio.
Okay. Na katika hizo siku mbili ukiwa katika kitengo cha mama na mtoto Meta, huduma zetu umezioneje?
Huduma zenu nimeziona zipo vizuri. Maana nilipofika tu jana hapa wakanipokea moja kwa moja hadi leba, wakanipima, wakanipiga na ultrasound, wakaona siku zangu ndo zimefika, moja kwa moja nikawa napeleka theater.
Sawa sawa.
Ndio.
Na baada ya kutoka theater?
Ndio hivi nikaendelea kuja huku, ndo nipo vizuri, matibabu napata yote.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda unapenda kuambia nini uongozi wa hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya hususan kitengo cha mama na mtoto Meta, hasa katika utoaji wa huduma, labda una cha nyongeza?
Hapana, cha nyongeza hakipo, ila tu wapo vizuri.
Wako vizuri.
Ndio.
Tunashukuru katika hilo, lakini pia sio kwa uongozi tu wa hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, lakini pia wodi hii uliokaa siku ya leo ni wodi ambayo imejengwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Unaonaje pia mazingira yake kwa kipindi cha siku tatu ulichokuwa mahali hapa?
Mazingira yapo vizuri, tunamshukuru sana mama yetu kwa kazi aliyoifanya. Mazingira yapo vizuri sana.
Na labda unawaambieje akina mama wengine ambao wanategemea kuja kupata huduma katika kitengo cha mama na mtoto Meta?
Nawaambia waje hapa wapate huduma hapa Meta, maana huduma zake zipo vizuri na mazingira yapo vizuri pia.
Asante sana. Basi ni kushukuru, lakini pia nisiishie hapo, nikupongeze kwa ajili ya mwanao ambaye umemshika hapo ambaye ni wa kike, na asante sana.
Sawa.
Basi mpendwa mtazamaji, hapa niko na mnufaika wa tatu ambaye pia anapatikana katika wodi hii hii ya postnato, na nitaenda kuzungumza naye machache kwa huduma ile ambayo ameipata akiwa katika wodi hii tangu alipoingia na mpaka amebahatika kupata mtoto wake. Karibu sana. Dada, kwa majina labda unaitwa nani?
Naitwa Mary Michael Mwakalibule,
Ni mkazi wa wapi?
ni mkazi wa Chunya.
Asante sana. Ningependa kukupa hongera kwanza.
Asante, nashukuru.
Sijajua uliombeba ni mimi au wewe.
Huyu ni mdada.
Hongera sana. Kila ninakopita wadada, kila ninakopita wadada. Hongera yenu.
Asante, nashukuru.
Ya, umekuwa kwa muda gani labda?
Hapa kwa siku tatu.
Kwa siku tatu. Ulitokea Chunya au ulitokea hapa hapa Mbeya?
Mimi kwetu ni hapa hapa Chunya ni kwangu.
Sawa sawa. Na katika kipindi chote hicho cha muda wa siku tatu, labda huduma zetu umezionaje?
Kwa kweli pana huduma nzuri sana. Yaani kwanza wanatokea vibaya mno.
Hata uwe na shida hapo sema tu dokta, nesi, ni watu ambao ni wakarimu. Yaani wako vizuri kifupi.
Sawa sawa.
Wako vizuri.
Sawa sawa. Umejifungua kwa njia ya kawaida au njia ya operation?
Mimi nimefanya operation.
Operation. Na baada ya kufanyiwa operation unaendeleaje?
Nashukuru Mungu, naendelea vizuri japo maumivu yapo kwa sababu ni jana tu.
Lakini hata mimi naona una nguvu. Kama ulifanyiwa jana basi maendeleo ni mazuri mazuri sana. Unauambiaje labda uongozi wa hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, labda kama una maoni pia katika kuboresha huduma zaidi?
Kwa kweli cha kwanza chenye naambia ni waendelee kwa moyo, yani kwa mambo mazuri. Kwanza jengo walitujengea jengo zuri, afu tena pili ni safi, vyoo vizuri visafi. Yani tunawashukuru kiufupi.
Sawa sawa.
Hospitali ya kisasa imeboreshwa vizuri, vitanda vizuri, hospitali safi, huduma nzuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunawashauri yani waendelee hata na vitu vingine kuturekebishia.
Labda kwa akina mama ambao pia wanatarajia kujifungua, una neno gani kwao?
Mimi cha kwanza nawaombea tu wajifungue salama. Mungu awasaidie wajifungue salama.
Okay. Mpendwa mtazamaji, basi tupo na mnufaika mwingine wa huduma inayopatikana katika hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya kwa ajili ya kuhojiana machache kupitia huduma alizozipata akiwa katika wodi hii ya postnatal au wodi hii ya wazazi waliokwisha kujifungua. Dada, karibu.
Asante sana, nashukuru.
Labda kwa majina yako na ni mkazi wa wapi?
Kwa majina yangu naitwa Veronica Fred Mwaipwisi, ni mkazi wa Meta.
Mkazi wa Meta. Sawa sawa. Una muda gani
Na siku ya 6 leo
ukiwa hapa hapa katika hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya? Labda ulikuja kufanya nini?
Nilifika hapa tarehe 29 kuja kliniki, lakini nilipofika hapa nikaanzia kliniki pale nikaonekana kwamba presha yangu iko juu.
Sawa.
Kwa hiyo nikapelekwa wodini moja kwa moja.
Sawa.
Baada ya hapo nikawa nimeandikiwa operation.
Sawa sawa. Na baada ya hapo nini kiliendelea?
Baada ya hapo Mungu akanisaidia nikapata mtoto wa kiume. Nikaendelea na dozi ya kupunguza pressure.
Sawa.
Kwa hiyo maana nipo hapa bado sijaruhusiwa, mtoto hana shida, ila mimi shida yangu tu ni pressure bado iko juu.
Hongera kwanza kwa kupata mtoto wa kiume, maana kote nilikopita nimekutana na watoto wa kike. Sasa hapa kwa dada yangu nimekutana na mimi mwenyewe niko mahali hapa.
Asante sana.
Nashukuru sana katika hilo. Lakini pia mtoto ulijifungua ilikuwa ni siku gani?
Siku hiyo ya tarehe 29.
Siku ya tarehe 29. Okay. Labda unazionaje huduma zetu kwa kipindi chote ulichokuwa mahali hapa?
Hapana, huduma ni nzuri kwa kweli, kwa sababu nakumbuka tarehe 29 siku hiyo nilipokuja nilikuwa nimekuja kama kliniki, sikuwa nimejiandaa labda kwa operation.
Sawa.
Lakini nilipofika pale nikaambiwa kwamba inatakiwa uende wodini. Nilikuwa sijatembea na hela na situmii bima.
Sawa.
Nilipofika nikaambiwa niandike barua kwa ajili ya kuendelea na huduma.
Sawa.
Nilipewa huduma zote, baadaye nikaja kulipa baadaye.
Sawa sawa.
Kwa huduma ni nzuri kwa kweli, wauguzi wako vizuri, changamoto yote anayopata mgonjwa iwe ni mchana au usiku tunahudumiwa.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda mpendwa mtazamaji, dada yangu huyu kwa sababu amemzaa mtoto wa kiume, labda nimpe nafasi moja ya kuchagua huduma ambayo kati ya hizo aliipenda zaidi na ilimkosha moyo kuliko huduma nyingine alizozipata akiwa mahali hapa. Labda ni huduma gani dada yangu?
Huduma ambayo ilinikosha sana ni kuanzia mapokezi kule nilikofika.
Sawa, sawa.
Nilihudumiwa vizuri kwa kweli, kwa sababu kama nilivyosema awali kwamba sikujua kama nakuja kufanya operation.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani nilipokelewa vizuri, nilikuta daktari alinihudumia vizuri, baadaye akanikea kwa sababu presha yangu ilikuwa inaonekana iko juu. Akaniambia kwamba huruhusiwi kutembea peke yako. Kwa hiyo akanitafutia mhudumu, nikaletwa mpaka wodini. Kwa hiyo ni huduma ambazo zilinifurahisha kwa kweli.
Sawa sawa.
Ndio.
Labda una uambia nini uongozi wa hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya?
Cha kuambia kwanza ninawashukuru kwa huduma ambazo wanatupa sisi wanawake. Lakini cha pili waendelee kuboresha zaidi huduma ambazo hata hazipo, ambazo sisi wanawake zingine hatuzifahamu.
Sawa sawa.
Waendelee kuziboresha zaidi ili sisi wanawake tuendelee kunufaika zaidi.
Asante sana. Na kwa upande wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan,
Mama yuko vizuri. Anafanya kazi nzuri kwa sababu tunaona kabisa matokeo, hata tukija mahospitalini tunaona kazi anazozifanya ziko vizuri kabisa.
Labda nipende kukujulisha tu kwamba pia hii wodi unayohudumiwa kwa sasa ni wodi ambayo imejengwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Labda unaionaje?
Ni nzuri, inapendeza. Hata huduma ni nzuri, mandhari ni mazuri. Iko vizuri kwa.
Basi nikushukuru sana kwa muda wako niliochukua na ninakupa hongera sana kwa ajili ya kupata mtoto wa kiume.
Asante.
Basi mpendwa mtazamaji, asante sana kwa leo. Tulikuwa tuna machache ya kuongea na wanufaika wa huduma zinazopatikana katika hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, hususan katika kitengo cha mama na mtoto Meta, maarufu kama kitengo cha wazazi Meta. Mimi mbele ya kamera yako najulikana kama Daudi Josias Nzali. Asante na tunakutakia mchana mwema. Asante sana mama.
Nashukuru.
Nami nashukuru sana.
Asante.